Na kwamba linafanyika kwa mara ya pili ndani ya mkoa wetu, lakini leo tumeendelea kujifunza mambo mengine mapya na mazuri kutokana na maandalizi na ushiriki wa wadau wote katika kulifanikisha. Hivyo dhana na falsafa ya kuendelea kujifunza inapewa mashiko katika tukio hili, kwamba kupitia jambo hili leo mambo mapya yataenda kuongeza chachu katika kufanikisha jambo kama hili tutakapokuwa tumejiandaa tena. Ndugu washiriki, nimefarijika sana kuungana nanyi wadau wenzangu wa zao la korosho katika zoezi hili lililobeba picha na taswira ya mkoa wa Mtwara na mikoa mingine inayolima korosho nchini kwetu. Kama wengine mlivyosema, na mimi niungane nanyi kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya kwa taifa letu, mkoa wa Mtwara ikiwa ni wanufaika wakubwa wa jitihada zake hizo. Zao la korosho limepata msukumo mkubwa kutokana na kazi kubwa na nzuri anayoifanya, na nyinyi ni mashahidi katika sekta ya kilimo kwenye zao hili ametoa pembejeo bure ambazo zimeongeza hamasa kwa wananchi wetu kulima zao hili kisasa na kwa ubora wa hali ya juu. Ndugu washiriki, ni dhahiri kuwa kupitia Korosho Marathon wadau wengi wa korosho ndani na nje ya nchi wameweza kutambua korosho ni nini, soko lake likoje na wapi zinapatikana korosho zenye ubora unaokidhi mahitaji ya soko. Bila shaka korosho zetu bora kuliko korosho za nchi zote duniani. Ndugu washiriki, pamoja na kazi nzuri inayofanywa na kila mmoja wetu katika kuongeza thamani ya zao la korosho, bado hali ya ubanguaji wa korosho nchini siyo ya kuridhisha, kwa kuwa ni chini ya 10% ya korosho ghafi inayozalishwa nchini. Ndugu washiriki, kubangua korosho nchini kuna faida nyingi kuliko kusafirisha korosho ghafi nje ya nchi. Baadhi ya faida za kubangua au kusindika korosho ni pamoja na kuongeza fursa za ajira, kuongeza vyanzo vya mapato kwa wakulima na wadau wengine, kuchochea ukuaji wa viwanda nchini, lakini kupata faida nyingine zinazotokana na korosho zilizochakatwa kwa maana ya byproduct. Kwa mfano, ganda la korosho zilizobanguliwa hutumika kuzalisha mafuta yanayotumika katika mitambo kama kilainishi, lakini kutengezea rangi na kutumika kuhifadhi mbao zisiliwe na wadudu. Aidha, naipongeza tena serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kuvutia uwekezaji wa viwanda, ambapo sasa maganda yote ya korosho hukamuliwa na kupata mafuta ya ganda la kutengeneza biokaa ambayo hutumika kurutubisha udongo. Ndugu washiriki, takwimu zinaonyesha kuwa kuna jumla ya viwanda 40 vya kubangua korosho hapa nchini, lakini ni viwanda 21 pekee ndio vinavyofanya shughuli za ubanguaji. Ni swala la kujiuliza, ni kweli kuwa wenye viwanda hawanunui korosho? Kuna uwezekano mkubwa wapo wamiliki wa viwanda wananunua korosho na kuzisafirisha nje ya nchi. Kupitia hadhira hii, napenda kutoa rai kwa wamiliki wote wa viwanda wahakikishe viwanda vyao vinafanya kazi ya ubanguaji kama vibali vyao vya umiliki wa leseni zao zinavyosema. Sitegemei kuona mmiliki wa kiwanda anabadilisha matumizi ya leseni yake. Ndugu washiriki, natambua uwepo wa changamoto mbalimbali zinazokwamisha uongezaji wa thamani wa zao la korosho nchini, ikiwa ni pamoja na uhaba wa mtaji, masoko ya uhakika na masharti magumu ya mikopo kwenye mabenki. Nichukue fursa hii kuwataarifu kuwa serikali inashughulika na changamoto hizo. Pia niwaombe wadau wa benki na taasisi za kifedha kuweka mazingira rafiki kwa wabanguaji wetu wote, wadogo, wakubwa, ili wananchi wanufaike na fursa zitokanazo na ubanguaji wa korosho. Ndugu washiriki, Ili kunufaika na zao la korosho, kuna haja ya kuwekeza katika viwanda vidogo na vya kati vya kufanya ubanguaji wa awali kwa maana ya semi processing, ili kuongeza thamani ya korosho ghafi na kuziuza katika viwanda vikubwa vitakavyofanya umaliziaji kwa kukausha, kupanga madaraja, kufungasha na kuziuza. Ndugu washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kupitia uwepo wa mbio hizi za Korosho Marathon ni muda muafaka sasa wa kujenga mahusiano mazuri baina ya wabanguaji wadogo na wakubwa, wasafirishaji, taasisi za fedha, walaji pamoja na taasisi za kiserikali kwa maana RS wilaya, halmashauri, katika kutoa mikopo kwa vikundi vya ubanguaji kupitia mapato ya ndani. Vyama vikuu TANECU na MAMCU, Runali Lindi, Mwambao, Koreku, TAMCU, TAKAKU, SIDO pamoja na bodi ya korosho na wadau wengineo. Ndugu washiriki, endapo tutaendelea kusafirisha korosho ghafi nje ya nchi, ni dhahiri tutakuwa tunasafirisha na faida zitokanazo na ubanguaji wa korosho nje ya nchi. Hivyo ninawasihi tena na tena tuhakikishe tunakuwa na mikakati ya muda mrefu na ya muda mfupi kuhakikisha 60% ya korosho zetu zinabanguliwa ifikapo 2025 2026 kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotuelekeza. Ndugu washiriki, jukumu la serikali kupitia bodi ya korosho ni kuweka miundombinu muhimu na mazingira rafiki kwa wadau wa ubanguaji. Hili jukumu hilo limekwisha kutekelezwa kwa kuandaa mwongozo wa soko la awali kwa wabanguaji ambao kupitia mwongozo huo wabanguaji watapata fursa ya kununua korosho moja kwa moja kupitia vyama vya msingi vya ushirika kwa maana ya AMCOS bila kulazimika kwenda kwenye minada ambayo ina ushindani mkubwa toka kwa wanunuzi wanaosafirisha korosho nje ya nchi yetu. Ndugu washiriki, msimu wa mauzo ya korosho kwa mwaka 23-24 umefunguliwa rasmi tarehe 1 Septemba 2023, ambapo minada inatarajiwa kuanza tarehe 20 Oktoba 2023. Kama viongozi na watendaji, tuna wajibu wa kusimamia na kuhakikisha miongozo iliyotolewa na serikali kupitia bodi inazingatiwa na inafuatwa na wadau wote kwa maslahi mapana ya taifa na wakulima wa zao la korosho. Ndugu washiriki, pamoja na kwamba leo tuko kwenye Korosho Marathon, nitumie pia fursa hii kuwaagiza na kuwaelekeza tujenge mazingira wezeshi kwa wafanya biashara wetu ili wafanye biashara rafiki katika mkoa wetu, wasibugudhiwe pale ambapo mazingira yanaweza kuwa magumu na yakawafanya waone ugumu wa kufanya biashara na kufunga biashara zao, kwa sababu kupitia biashara hizo ndio uchumi wa mkoa unapoweza kukua, uchumi wa taifa unapoweza kukua. Hivyo nawasihi wanaoshughulika na mnyororo wa thamani wa biashara ndani ya mkoa wetu kunyumbulika, kuwa wepesi kutoa huduma kwa wafanyabiashara ili biashara zao ziweze kusimama. Ndugu washiriki, mwisho niwaombe, wakati tukishiriki Korosho Marathon tutumie pia fursa hii kujadili mambo yatakayoweza kuiongezea thamani zao letu la korosho na hatimaye kuleta tija kwa wananchi wetu. Lakini pia niwasisitize kuendelea kufanya michezo hii, kwa sababu michezo ni sehemu ya mazoezi, michezo inaongeza connection, lakini pia michezo inaondoa stress, na kwa maana hivyo inapunguza kiwango kikubwa cha uhalifu kwa wananchi wetu. Ndugu washiriki, baada ya maneno hayo, lakini kabla ya kutamka kuahirishwa rasmi kwa jambo hili, niendelee tena kumnukuu Joel Nanauka kwa maneno yake.